Kocha mkuu wa Yanga Muargentina Miguel Gamondi amesema kuwa ametumia siku 3 sawa na saa 72 kuanzia juzi Jumanne hadi kufikia leo Ijumaa kuvuna pointi tatu dhidi ya wapinzani wa CR Belouizdad ya nchini Algeria. Timu hizo zinatarajiwa kuvaana kesho Jumamosi saa 1 usiku kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao utaamua hatma ya Yanga kufuzu hatua inayofuata ya robo fainali. Akizungumza Gamondi alisema kuwa mara baada ya mchezo wa kombe la FA dhidi ya Polisi Tanzania ambao walipata ushindi wa mabao 5-0 uliochezwa juzi Jumanne hakuvunja kambi na badala yake kikosi kilirejea kambini na kuanza maandalizi ya mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Gamondi alisema kuwa kesho anakwenda kucheza mchezo mgumu ambao ni lazima apate matokeo mazuri kutokana na maandalizi aliyofanya ya kikosi chake kwenye kiwanja cha mazoezi. Na nukuu maneno yake, "Huu ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao lazima tushinde. Tulianza maandalizi haraka ya mchezo huu mara baada ya mechi FA tuliocheza dhidi ya Polisi Tanzania Jumanne iliyopita. Ninaiheshimu CR Belouizdad kwani ni kati ya klabu kubwa kwa sasa Afrika yenye uwezo wa kifedha na historia katika michuano hii mikubwa Afrika. Ikumbukwe tangu awali tulishasema tunataka kufuzu na tushindane kwenye kimataifa. Ninafikiri tunashindana vizuri kwa sababu kama tutaendelea kushindana pamoja na wachezaji wangu," alisema Gamondi.